Yuko Mwananyamala hospitali, kaumwa kweli kweli, vidonda vya tumbo mpaka amefikia stage ile ya kutapiga damu. Sikia, vidonda vya tumbo ni kensa ya utumbo. Sasa ni hatua ya mwisho, watu wanasikilizia na kazuiwa pale. Sasa kilichobakia jamani, michango katika familia. Na mimi nikaletewa mchango, nikamwambia bwana, huyu 1 2 3 5 6 7. Basi nikauliza, kwani anaumwa nini? Vidonda vya tumbo, yaani ndio vilivyomlaza au kuna jambo jingine? Hivyo hivyo. Mimi nikasema kuchangia naweza, lakini mimi naomba nianze na mchango huu. Alivyokunywa katoka pale mzima.
Shahidi mjomba.
Shahidi mjomba. Shahidi mjomba Sheikh. Habari yake kubwa sana. Kwa hiyo sasa hizo uvimbe hizi, habari zake mzito hizi.
Na mimi hii uvimbe hii na wewe utanipa.
Habari zake mzito.
Mjomba, tuongezea yule bwana alisemaje? Msichangishe tena mkesha.
Unaona sasa. Mgonjwa asema msichangishe tena.
Ni changu basi. Nimeshapona.
Umeona? Na kilichochangiwa anywe supu sasa.
Ndio.
Mwanzo mwisho.
Jamani.
Mwanzo mwisho. Hatari. Hatari. Haya. Kitu chengine cha ajabu sasa, cha miujiza. Kitu kinaitwa karoti poli, Sheikh.
Ndio.
Hiyo karoti poli habari zake mzito. Uzalamuni huko tunaenda kuchimba kama miogo hivi. Ni mti mmoja tu Sheikh. Lakini huo mti unatoa sumu kwa kongosho, sio sumu hiyo, yani mtu ameng'atwa na nyoka mkali kama yule koboko. Akinywa huu mzizi ile sumu yote fyu. Sasa kwa nini isisafishe kongosho? Kwa hiyo hizi tatu hizi zote maradhi ya sukari hizi. Tunamwambia mtu hizi tatu hizi ukiwa na sukari kwishnei, sukari kamzore.
Juzi nimeona unampa mtu pale.
Hizi hapa habari yake kubwa hizi. Hizi tunajidai hizi. Yaani saa nyingine mimi nakunywa tu, maanake ukinywa mpaka jasho inakuwa kama maji, inasafisha sana mwili. Alafu ni dawa baridi, yani uhisi testi yoyote hii. Habari yake kubwa. Habari yake kubwa. Sasa kuna siri moja nitaka kuitoa lakini hapa haipo. Kuna dawa mfano kama hii nayo. Ipo. Sasa natoa siri. Nitoe siri nisitoe siri?
Toa, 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 toa.
Nitoe siri nisitoe siri?
Toa mwalimu.
Kuna rafiki yangu mmoja mzee. Huyo mzee bwana amekula chumvi nyingi. Akaja kunaambia, she na dawa ya ukimwi, ambia wewe utafungwa wewe. Wewe utafungwa wewe. Sema inaongeza CD4. Sema inaongeza CD4. Wazee hatari. Nikamwambia nipe hiyo dawa. Basi hiyo dawa, kuna mtu amedhoofika alikuwa akisimamiwa na marehemu Sheikh Mukaddam. Dawa yenyewe ukiinywa kama maji tu. Basi nilipompa yule mtu ana madonda manini kakonda. Ile kumpa tu kanyanyuka ndani ya siku tatu vidonda vyote vimekauka. Nikasema huyu mzee hatari. Huyu mzee hatari. Nikasema imebahatisha au vipi? Nikampa mtu mwenye UTI hapo hapo. Basi ikabidi mimi ninywe. Naona iko baridi nzuri. Sasa kwa CD4 hatari sana hiyo dawa. Sasa ugomvi. Yule mzee nikamwambia niuzie formula. Anaingia huku anatoka huku.
Aya.
Nikamtia kabali. Siku hiyo akanipa bwana kunitunuku. Huyu hapa mzee wetu.
Allah.
Huyu hapa mwamba. Wallahi siku hiyo akanambiaje?
Mashallah.
Akanambia hivi. Aliniambia hivi na alinipa na baraka. Huyu rafiki yangu Sheikh, tumeenda mpaka Pemba huko na Zanzibar huko.
Ndio.
Tulikuwa tunatafuta rangi ya mtume.
Chuma hizo.
Rangi ya mtume, huu dalili. Akanambia Sheikh, nakupa hii dawa hapo mguu mkavu. Sasa hii nakupa patajaa magari kwako. Wallahi alisema hivyo. Wallahi.
Amekubariki, amekubariki.
Si lazima atunzwe bwana kidogo.
Ah, kabisa.
Ngoja atunzwe kidogo.
Amekubariki.
Ngoja atunzwe.
Kabisa.
Wewe unaona mchezo. Akanambia hapo yatajaa magari. Bwana yamejaa jaja.
Ya mengi.
Kameramani chungulia hapo, chungulia hapo. 11.
Tumepita nje tumeyakuta magari.
Ala. Lazima atunzwe.
Sana.
Lazima atunzwe. 1, 2, 3, 4.
5, 6, 7, 8, 9. Katoa faida.
Ah, kabisa.
Katoa faida.
Kabisa kubwa.
Faida. Umeshafahamu? Shebaka nataka muhesabie.
Faida kubwa, faida kubwa.
Kaitoa na baraka. Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja. Marafiki zangu wengi ni wazee. Marafiki zangu wengi ni wazee. Mzee wa kwanza kanipa hii dawa konki. Mzee wa pili huyo ndo hatari huyo. Kanipa dawa ya hatari hii tuloionja. Yuko Pemba huko ndani ndani huko. Huko ambao wanatuambia Khazri kakanyaga huko. Huko kunakoitwa ukija huku unaondoka leo leo.
Ehe.
Huwezi kuingia mji huo mpaka uwe na sheha. Na ukiingia hivi hivi huoni nyumba hata moja.
Pemba hiyo.
Hatari. Huyo mzee akanipa hii formula hatari. Basi wanaume wamefufuka upya.
Allahu Akbar.
Wanaume wamefufuka upya.
Alafu tamu sasa.
Alafu tamu sasa.
Umeona wazee wangu wanafurahia.
Alafu tamu. Kwa hiyo wazee ni dawa. Hata nishachoka kusema, lakini kwa kifupi hapo kuna dawa za uvimbe, kuna za mifupa. Umeona bwana? Kuna za uzazi, kuna za hisia za kina mama, kuna za uchawi mweusi, kuna za unene unene ule. Lakini kuna ambazo kile kipindi cha Mheshimiwa Magufuli tulitengeneza korona na kifua chochote. Hii dawa moja matata. Kwanza pilipili mbuzi, alafu pilipili ndefu, vitunguu saumu, vitunguu maji, asali, tangawizi. Mvuke wake wa hatari sana hii dawa. Kifua chochote kipya. Nyingine hii hapa iliyochanganywa dawa 13. Kwa matatizo ya vifua na nini, mtu kashapona kabisa. Hizi hapa, huu nao ukorofi, huu ukorofi. Huu hapa ukorofi, tena ukorofi. E bwana, hii dawa ni dawa ya maradhi ya saratani. Na hii ni saratani. Sijui nani anamshinda mwenziwe. Lakini hii kanuni ya zamani, hii mpya. Maradhi yote ya saratani. Alonifundisha hii dawa bwana, kuna majani ustadhi yale ya ukoka, unajua? Huu ukorofi, ukoka unaota mpaka umu. Na ule ukoka wenyewe ule alonifundisha kwa kizungu nimesahau sijui unaitwaje. Kwenye internet upo sana. Ukiuchanganya na chumvi tu, mwenye pumu yoyote ashapona. Sasa huyu bwana akanambia nimpe milioni anipe formula ya dawa saratani, na kweli alinipa, nikatibia watu wakakaa sawa, akanibeba akanipeleka Shekhe Mkuranga, tukaingia sehemu mpaka nikaona gari linapinduka, tukaingia mpaka ndani huko, mpaka huko ndani. Tulivyofika shughuli, afu kuna mvua, nikasema tutatoboa kweli kurudi sisi. Tulivyofika sehemu ile, nikamwambia nioneshe dawa iko wapi. Anaingiza mfukoni hichi kijani cha ukoka, ambia dawa hii hapa. Nikamwambia unasemaje wewe? Ambia hii hapa dawa. Nikamwambia sasa kwa nini usinioneshe kule umenileta huku? Ambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Mtume alibanwa, elimu inapatikana kwa shida, angekuonesha kule ungedharau. Nipe milioni yangu. Nipe milioni yangu. Ageuza rudi nyumbani. Wallahi.
Kweli kule ungedharau.
Mimi singesema mijani kumbe iko hapo nje kenge we. Singesema hivi. Habari zake mzito. Habari huyu naye lazima atunzwe. Ah, bahati yake hayupo, bahati yake hayupo, hayupo. Angetunzwa. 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 Inshallah tutosheke na hayo. Na bawasiri zipo, lakini kuna dawa mpya. Kuna dawa mpya mbili. Kuna dawa mpya mbili. Hapana, ziko tatu. Hizi dawa bwana, mfano kama hii, atakayefanya sasa hivi kabla ya dua anapata majibu. Dawa.